Kwenye eneo hili kulikuwa kuna changamoto kubwa kabla ya utekelezaji wa mradi wetu. Changamoto iliyokuwa inawakumba wananchi wa vijiji hivi viwili ni kutopitika, hasa kipindi cha masika, ambapo ilipelekea wananchi kutengeneza madaraja ya muda ambayo yalikuwa ni madaraja ya miti, ambayo ilikuwa ni hatari kwa jamii ya vijiji hivi viwili na watumiaji wa barabara hii. Kwa TARURA, kwa kuliona tatizo hilo, iliandaa bajeti ya matengenezo ya ujenzi wa box culvert na tumefanikiwa kutengeneza box culvert lenye urefu yenye spani ya 4 kwa 2, kwa maana upana ni 4 na height yake ni mita 2, ambayo inakusanya maji yanayopita kwenye ubonde huu. Tunaamini baada ya matengenezo ya mradi huu, wananchi wa vijiji hivi viwili wananufaika kwa kupita nyakati zote bila kujali kipindi cha masika au kipindi cha vuli au vinginevyo. Kwa hiyo ujenzi wa box culvert umewasaidia sana wananchi wa vijiji hivi viwili.
Pia moja kwa moja naishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuweza kutuboresha katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu zaidi, hususan ukitoka hapa kuelekea pale Namisangi ule mlima, ina maana serikali imeweka daraja, imefanya panapitika kwa muda huu. Ila sasa niombe serikali kwa hatua iliyobakia watuwekee pale changarawe ili paweze kupitika, hususan muda wa masika panakuwa shida sana. Pia nishukuru tena kwa awamu nyingine kwa sababu wamefanya operation ya kuweza kulima ile barabara. Na hapo ukielekea kwa upande wa Bambakofi kuna milima pale nayo ina utelezi. Kwa niombe serikali nayo kwa awamu hii ya tano basi waweze kutumalizia pale sehemu, kwa sababu muda wa masika hapapitiki, hususan pikipiki, basikeli, hata gari nayo inakuwa ni kikwazo zaidi. Kwa niomba serikali kwa awamu ya tano itusaidie kwa hilo. Asante sana.
Kiukweli ile daraja tunashukuru sana serikali walipotusaidia. Tulikuwepo na kikwazo kikubwa sana, ilikuwepo basikeli haipitiki wala gari wala pikipiki, tulikuwepo tunasimama juu tu na kupandisha kwa kifuani. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali imetusaidia, ile barabara imekuwa mzuri. Kwa hiyo tunaomba sana serikali itusaidie tena njia yetu hii Namisangi mpaka Nanjedya na Njeja mpaka Bambakofi iwe safi, kusudi hata watoto wetu wanaenda kusoma waende vizuri, wasiye wakapata matatizo makubwa sana hapa njiani.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutujengea lile karavati pale njiani barabarani pale bondeni. Mara ya kwanza pale palikuwa hapapitiki, pale palikuwa pana watoto wanajenga kadaraja kadogo ndo wanatoza basikeli, sijui kuna pikipiki unalipa shilingi 1000 ndo unapita. Lakini baada ya kuijenga ile karavati, mambo ya sasa hivi yameishia kabisa. Na ile njia inatuunganishia, kuna mambo mengi sana. Moja, kwanza mawasiliano kati ya vijiji vya Nanjedya Namisange, Nkutimango, Miuta na Manjele, Majengo, Njengwa, tunaunganisha vijiji hivi kwa urahisi zaidi. Hapo hapo lingine nashukuru kwamba hapo pana zahanati na Namisange pana zahanati na Majengo kuna kituo cha afya. Inawezekana dawa zinaisha hapa, mara moja mganga anakimbia anaenda kituo cha afya Majengo kwenda kuchukua dawa ya kuweza kuwasaidia wagonjwa hapa kijijini. La pili.